Amsha, amsha, amsha. Kimbiza, kimbiza, kimbiza. Amsha, amsha, amsha. Pambana, pambana, pambana.
Morning, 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 morning hustle. Morning, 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 morning hustle, yeah.
Hii ni Morning Hustle na mimi hapa Abdi. Unaweza kuniita mchechemuzi wako, kuchechemua yale ambayo hujawahi kuyasikia. Niko katika daladala ruti yake Chang'ombe Masaki. Nazungumzia swala la mizigo kwenye daladala. Hawa makondakta na madereva wanawachukuliaje hawa watu ambao wanaingia na mizigo kwenye daladala? Ina maana naongelea hapa wafanyabiashara wadogo wadogo wenye ruti ya kwa sababu jamaa huyu ruti yake ni Chang'ombe kupitia kwenye soko kubwa hapa ambalo linafanya sisi tuweze kusurvive. Kama unavyoona ninavyoongea hapa, watu wanatoka sokoni, watu wamefanya mahitaji ya kuweza kunifanya nishibe. Bana, ndugu yangu, unaitwa nani ndugu yangu?
Inaitwa Joji.
Bana George, inabidi uongee kwa sauti kidogo, maana najua umepandishiwa mafuta bei yake, kwa hiyo isiwe shida ukatoa sauti. Ehe, bana George, bana, hili swala la hao wakina mama na wakina dada na wakina ndugu zetu ambao unawakuta wanaingia kwenye chombo chako cha moto, kwa sababu unatoa huduma, wanaingia kwenye daladala na mizigo yao midogo midogo hii. Hii inakuwaje? Mnakuwa mna maelewano yenu yanakuwa yako vipi?
Yaani kwa kweli ndugu, maelewano yanakuja endapo kama mtu kapanda na mzigo, inategemea je, ule mzigo wake una ukubwa kiasi gani.
Ehe.
Sasa endapo kama ule mzigo unakuwa kiasi ni mkubwa kidogo, inabidi sasa hapo kuna kwa baina kondakta na yeye makubaliano na bwana, yeye mzigo kidogo utachangia kuulipia.
Eh.
Ndo anaweza akakubali akasema sawa, ina shida, anaweza akaulipia labda mzigo akaulipia 300 au aiza inatokana na mzigo kama ukiwa mkubwa anaulipia 500.
Eh.
Sasa baina ya pale unakuta mambo mengine tena ndo anakuja, kama mwingine ndo anaweza kusema bwana, mimi hela sina, inabidi sasa itumike busara ya kiubinadamu kumsaidia kutokana na mwenyewe anaenda kuhangaika na nini, ndo anakuwa makondakta na mfanya biashara mwenyewe aliyepanda ndo anaelewana.
Eh. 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 Eh.
Lakini mara nyingi sana changamoto watu wapanda na mizigo humu wanapata tabu kutokana magari yote yanatakiwa yatokee Chang'ombe, na gari inapokuwa inatoka Chang'ombe inakuwa imeshajaa.
Ehe. Ehe.
Sasa unamkuta yule mtu aliyekuwa pale katikati ya stendi, yani ushatoka kituo cha kwanza mpaka ufike kituo cha katikati, gari imekuwa imejaa.
Mm.
Sasa unakuta na yule naye anautaka usafiri ule ule, anataka kupanda, inabidi wewe utumie busara umsaidie, na kumsaidia kwenyewe ndio vile unamkuta na mzigo, ndio kondakta sasa anaomba, anafanya busara yake amsaidie, ili mradi na yule bwana apande ile gari au bibi apande hiyo gari, awahi kufika sehemu husika, akaendelee na mambo mengine ya kijamii.
Sawa sawa. Yeah. Mm. Ishafikia kiasi kwamba nyie kama mnatoa huduma hii hapa mkasema bana, sometime wengine waga bana, mimi sitaki kuchukua mizigo au kwa sababu au labda wanakujazia nafasi kwenye gari yako.
Hii kwa kweli ndugu yangu, kwa kusema gari labda inajaa kutegemea mizigo, inategemea na mizigo yenyewe unaiweka sehemu gani.
Mm.
Lakini kama kuna sehemu nzuri unaweza tukaamua ukamsaidia, kwa sababu endapo utapomwacha nani mwingine atakuja kumchukua kama hujamchukua wewe?
Eh.
Sasa inabidi hapo itumike busara. Unaona?
Sawa sawa. Kuna mizigo kama tuseme samaki au mizigo ambayo ukiingia kwenye gari kidogo hali ya hewa inakuwa inabadilika. Wewe hili swala unalichukua kwa sababu unatoka sokoni hapa, mtu labda akachukua samaki weka kwenye gari yako.
Inategemea mtu anapokuwa amepanda na samaki, kuna mawili, anaweza kama ameweka katika sehemu nzuri kifungashio, akitoi harufu au hawezi maji akawa anamwagika.
Eh. Eh. Mm.
Lakini endapo kama unaona mtu kapanda na samaki wanamwagika sehemu maji au unafanyaje, kwa kweli swala hili litakuwa gumu kupanda nao kwenye gari, kwa sababu tayari ushaika utofauti ndani ya gari. Lakini kama utakuwa umeweka mule kwenye sehemu nzuri tu kifungashia, utapanda gari bila tatizo, kwa sababu hawawezi wakatoa harufu, na kwa sababu amefungashwa kwenye kitu thabiti kabisa.
Eh. Sawa sawa. Kwa mfano mimi nimeingia na mzigo au kaingia na mzigo abiria alafu kaupakata. Je, utalazimika kumchaji tena hela?
Swala la kumchaji kama kupata mzigo wake sio rahisi kumchaji, kwa sababu wanao wenyewe kuna sehemu maalum unapoweka mizigo ndio yeye anatakia sehemu hiyo achangie kidogo.
Mhm.
Lakini kama kaupakata mzigo wake sio rahisi kulipa. Mara nyingi tunawaachaga, si hatuwachukuliage hela.
Sawa sawa. Mlishawahi kugombana na mtu mwenye mzigo kwamba hajalipa na au hana hela na anakataa labda kulipa?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, kwa swala la mtu kama kulipa linakuwa gumu, kwa sababu makubaliano yanaanza kupatana kule chini kabla hajapanda. Endapo kukubaliana, kugombana inakuwa ngumu sana. Swala la watu wa mzigo sisi tunazingatia, kwa sababu tukisema tumuache, yani sisi wenyewe tunajisikia vibaya, kwa sababu yeye mwenyewe ni mhangaikaji, anaenda kuhangaika. Sasa endapo tutapomwacha, mwingine wa nyuma naye vile vile atamwacha, nani atamchukua yule mtu wakati yeye anaenda kuhangaika katika masuala ya maisha kijamii?
Sawa sawa. Nitaka nikuulize kuhusu swala la mwisho kwamba unapokuwa labda unamwona mtu mwenye umri kama wa mama yako au baba yako ana mizigo, alafu ukasema bana mimi si ukaacha kumchukua yule mzigo, yule mtu yule, baadaye unauoga unajisikiaje?
Kwa kweli nitajisikia vibaya, kwa sababu nitakuwa sijamtendea haki. Inabidi hapo busara ifanyike. Kama anaweza kusema labda hela mzigo hana, kamsamehe tu, nikamchukua kama kawaida.
Sawa sawa sawa.
Morning hustle, yeah.
Bana, wewe kama conductor, wewe ndio unapanga bei ya mizigo, si ndio? Mzigo kama kilo 50 au mzigo kama huu hapa kwa huyu dada huu hapa, inabidi alipe shilingi ngapi?
500.
Yeye kama hana 500
Unamfanyia binadamu.
kibinadamu. Sasa nyie ndio mnaona, nyie ndio watu wengi sana wanasema hawa morning hustle dada zetu hapa wanasema nyie ndio mnakomaa sana. Yaani sometimes mwaga mnawaacha, usiingie na mizigo, sitaki mizigo.
Kuna baadhi ya makondakta.
Baadhi ya makondakta, lakini sio wewe. Unaitwa nani bwana?
Arafat.
Bwana kutoka kwa Alfat yake ndo hayo, lakini nitaongea naye zaidi. Nataka niongee na abiria kwanza mwenzangu hapa. Tu abiria mwenzetu kaingia na mzigo. Kaweka labda kwenye mapaja. Unaona bana? Unajisikiaje kwa mfano nyanya au labda ana vitunguu vingine vikawa vinatoa harufu kidogo ambayo sio ya kufurahisha sana. Wewe unajisikiaje?
Najisikia vizuri japo sio sana, kwa sababu ni mtu anayeenda kuhangaikia kutafuta riziki hapa na pale, na ndio maana unakuta kuna baadhi ya kondakta na dereva wengine wanatuacha, wengine wanasema wapakieni waende wakahangaikie, kwa sababu kila gari linalokuja linawapita linawapita, siku inapita. Kwa hiyo tunakuwa wavumilivu na abiria wanatuvumilia baadhi, tunashukuru Mungu, lakini yote kwa yote na sisi tunazingatia, tunajua swala la nauli limepanda, lakini bado makondakta wanatufanyia ubinadamu sana. Kwa mfano mimi nina mzigo ule pale wa ndizi
Nitauonyesha mzigo wa ndizi.
na hii hapa, lakini nimefanyiwa 800 pamoja na kupanda kwa nauli, ila kuna gari kama nne zimepita, wanasema hatutaki hatutaki, lakini kondakta wala sijamuomba, amesema ngoja nikutafutie nafasi uweke, na nikizingatia muda unazidi kwenda kwenda kutafuta riziki, lakini ndo kama hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo tunawashukuru wale ambao wanapitia changamoto kupitia kwetu sisi au makondakta na madereva, sio kwamba nao hawataki pesa kama wengine, lakini tunawashukuru sana.
Unaitwa nani bwana mkubwa? Umeongea swala zuri sana, umemsifu conductor pale. Which kitu sio cha kawaida, maana makondakta wengi.
Yeah. Sio cha kawaida, magari matatu, mama mmoja kapanda na mizigo yake. Jamaa alivyoona abiria watatu wanapanda, akamshushia mzigo wake, unaona, akamwambia yule mama, nakulipa hela yako ya watu watatu, ongea. Akakataa, akamshushia. Kwa hiyo manake hawa nao wanataka hela kama wale ambao wametangulia.
Amsha, amsha, amsha. Kimbiza, kimbiza, kimbiza. Amsha, amsha, amsha. Pambana, pambana, pambana.
Morning, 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 morning hustle. Morning, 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 morning hustle, yeah.